Tumekuja hapa kama one of team members wa Sailors. Yeah. Tunaomba, tumeshukuru sana venye mmekuwa mkiulizia story ya Shaki, ni ukweli amepass. Yeah. Na ni Mungu tu amemchukua, tungefanya yani hii mambo yani kila mtu atagenya. So kila kitu inakuanga na kitu. Mimi naambia kabisa ukiamka asubuhi urudi wewe shukuru Mungu juu uko na purpose. So ni hayo tu, sina mengi ya kusema, but mi bado si imebidi tu niamini juu, lakini sikuwa naamini. Yeah. Yeah.
Tuko tu tunako tasema aje.
Mm.
So kuna pay bill, mtapangwa hapa hivi.
Yeah. Yeah. Maybe ni unaweza wacha tu ni hapa juu.
Aha. Julikana kama Musa Metelina. We have a paybill number ile tumekuja nayo as a family ambayo ni 8030444, 8030444. Ukishatuma your contribution utapata jina Shalkido Gashosho. Ukishaweka paybill number, account number unaweka Shalkido Gashosho. Hizo zingine nasikia kwa mtandao, sijui kuna group imetengenezwa.
Yeah.
Officially today ndio tume launch group hapa nyumbani kwa kina Shalkido, Kimbo, Murera, ambapo ndio meeting zote zinafanyika. Japokuwa kuko na meeting ingine itafanyika kuanzia kesho pale Ruiru, mahali panajulikana kama Choma Zone, hapo kwa Leli. Kuna restaurant iko hapo tumepewa na management, wasanii pia wanaweza kutana mahali pale. Yes.
Yeah. Sijui nirudie hiyo baby venye Musa amesema. 80 30 44 43.
444.
Wazazi, unajua kuna mzazi mwenye ajui 444 43. Yeah, nahitaji andika Shalkido Gashosho. Naitwa.
Yeah.
Yeah. So hao maskama wengine hawezani na hii.
Na account name?
Sijui ni Shalkido.
Account
Juu naona kuna maskama wameanza kunini kucheza na hiyo mambo sasa, tukaamua yani tuunde kitu sasa. Na tunaomba tu support. Usikuwe na uoga tu wa kusupport venye watu wataongea. Mungu ndiye anajuanga tu kweli. Yeah. Mungu ndiye anaonanga. Hakuna mtu anajuanga kesho, so usiogope kujajiwa. So we kuja tu support pia hapa. Yeah, tutashukuru sana. Hata sisi tutashukuru Musa akiwa juu. Ni yeye anafanya kila kitu. Yeah.
Labda niulize swali hapa hivi.
Yeah.
Unaweza tu update tu mazishi ni lini?
So Musa hapa ndiye tunashare hiyo story ya committee, lazima organize, si kitu yani ya kuplaniwa na mtu mmoja.
Committee lazima tu wait committee.
So Musa, sijui tupeleke na uhondo.
Siku ya burial itakuwa Thursday next week. Hapo ndio tutaweza kumpumzisha Shalkido. Mwili itatoka KU Funeral Home, ile hapa ile ingine ya KU kama unaelekea Kahawa West. Ya si hii KU ya Thika Road,
Referral.
ile ya KU Referral Hospital.
Referral ya KU ya Referral Hospital. Yes.
Okay, na wase wakitaka kuwa join for matanga mko wapi? Choma Zone na hapa ama hapa pekee?
Sana sana mimi na preferaga watu waweze kujua nyumbani.
Okay.
So kama uko hapo na unataka kutujoin, if you are coming from CBD, you are right at Kimbo. Kutoka Kimbo unasema unachukua msee wa nduthi ama tuktuk, unasema uletwe St. Christopher. Ukiwa St. Christopher ni kanisa iko pale, unakuja tu na barabara, tuko opposite St. Kuko na Catholic iko hapa ya unauliza tu kwa kina Shalkido, utaletwa moja kwa moja kwa sababu we are along the road. Yes.
Mambo na candle lighting.
Candle lighting na venye navyoelewa inafanyagwa one day before the burial, na tayari tumepata venue iko pale Choma Zone Railway Club, hapo ndio itakuwa. Yes.
Yeah, so mazishi ni 16th, itakuwa 16th.
Thursday.
Thursday.
Thursday ni 16th.
Yeah, 16th. Yes.
Okay, tukimalizia, ambia mafans wa Shalkido kitu kila msee na pia uwa welcome for the matanga na pia for the burials.
Yeah.
Wenye wanataka kuja, that is.
Langu kwa niaba ya familia ningependa kuwaomba muweze kukuja tushikilie hii mzigo kwa sababu mzigo sio wa mtu mmoja, ni wetu. Na pia nishukuru pia wale walikuwa wamemshikilia wakati alikuwa very vulnerable akiwa chini, pia tunawashukuru. Imefika wakati mwingine wa kumpatia last respect. Ninawaomba wote muweze kukuja tuweze kuwasaidia, kumsaidia ama kumpatia Shalkido a very decent send off.
So karibuni wote, wasanii, watu wote, TikTokers, everyone, you are much much welcome. Yes.
Asante.
Asante sana.
Yeah, na Shaki aliwaachia kitu tutawawekea.
Yeah. Kuna kitu tulikuwa tumefanya na yeye, so ilikuwa sad. Tulikuwa tuingie mali tutoe kitu, lakini mafans watu afraid.
So wase wanasema ni suicidal.
Yeah. Kuna wenye wanaongea ya wanasema ni suicide, so tunaachia Mungu hii mambo. Juu Mungu ndiye
Bede
Kijana alikuwa
anajuanga kila kitu.
Koko si unaweza brief watu tu wa brief nini ili happen.
Sisi unajua tuwezi ongea juu Mungu anaonanga akiwa juu. Juu tutasema hivi ilikuwa ni kujudge.
upango.
Zinaambiwanga mind your own thoughts. But Mungu ndiye anatumianga watu pia. Yeah. So hatujui, yani ni kama kusema kesho vile itakuwa, lakini Mungu ana reveal kweli.
Na tuitikie tu venye kila mtu atafikiria, kuna wenye watafikiria zao, but at the end of the day Shaki hayuko, so tuna move on.
Yeah. Yeah. The ukweli. Yeah.
Tusieke kwanza hiyo suicide ndio ilinuma sana juu akona ngoma mingi alikuwa amepanga, so he had plans.
Manzejo, yeah. Yeah, hiyo ndio ilituboa sana juu Shalkido
Wase wa sacrifice pia
hawa wasee wa nini, lakini
mko fani, mse akisaidiwa mtaki.
saa zingine mi naweza sema hatujui juu hiyo ni mambo ya Mungu.
Mwache kumix familia za wenyewe, mwache tu tukae in peace.
Hatujui hiyo ni kitu
Okay, let me clarify that as a family.
yeah.
Kwa sababu kila Mwenyezi Mungu amepanga grafu ya mtu, na ningependa kusema wale maybe wanasema ni sacrifice, I'm here to say there isn't anything like that. Tuache mapenzi yake Mwenyezi Mungu itimike, kwa sababu those are some of things we want to clear as a family.
Nama suicide.
We believe there is no sacrifice. We believe in peace, and we believe we will have a good send off for our son, Shalkido.
Yeah.
Yes.
Hapo nakuanga hivi siku hizi naona yani naonanga yani sijui tuachie tu Mungu kazi yake, juu pia unaweza pata maybe msee ni mbaya, yani Mungu anamrevealingi.
Asanteni.
Unapata pia mtu mzuri pia anagongwa pia. Yani tuachiange tu Mungu hii story juu mimi nikakuuliza jioni kutakuwaje, kutanyesha? Hatujui. So wacha tu tuachie Mungu tu kazi yake tu. Yeah. Kuna hizo thought za nature, ni nature, but tu tunaomba Mungu, tunamwambia juu hiyo ni human. Yeah. Mungu ndiye ana revealing ukweli juu after all siwezi jua venye roho yako inadunda ndani, siwezi jua uko na umekula nini juu ni kitu invisible. Ni kama hivyo, ni kama kusema hatujui kesho. So Mungu anakuanga kila ukiamka hivyo shukuru Mungu juu you have a purpose. Wewe ni msee hata na hata situation huko, wewe ni msee uko na purpose. Kuna kitu God uko nayo big, so shukuru Mungu. Na kila mtu atagenya, na kuna wengine atagenya na ugonjwa, accident. Hizi ni vitu zi happen, hizo ni kitu Mungu anakuanga amekuundia, na kila kitu inakuwa na reason yake. Pia wewe unaongea hapo, hautaishi miaka 100. Pia mimi the same. Yani tushukuru Mungu for this time. Uko uhai, una breathe, unatembea wewe, hiyo ndio kitu nimekuja kujua. Tuache pressure.
Na tukuwe na hizo limits kwa life.
Tuache pressure. Yani uache kuangalia tu jirani yako.
Kuna kitu unaweza sema, kuna kitu huwezi sema, kuna time ya kusema hiyo kitu.
Si ndio? Uache kuangalia jirani yako.
Tukuwe na hizo limits kwa life.
Juu pia mimi niliona ukiomoka pia unaambiwa una magoe. Na saa zingine unaweza kuwa unaomba magoe.
Mm.
Na saa zingine you are innocent. Yani unapatanga hii, tuachie tu Mungu juu hiyo kitu yani hatujui. Sijui na pia mimi naweza kujudge, lakini baadaye niambia Mungu ni sorry. Juu sikujui juu mimi nishaipatana mtu na msanii naambia huyo msanii kuanga very kupatana naye ni msee roho safi. Wacha tu si tung'ade tu.
Haya.
Asante.
Sawa sawa.
Juu tuachie Mungu, tuachie Mungu tu. Ya, tuachie Mungu.
Asante na poleni.
Sawa.
Juu